Peke yake, anang'ang'ana na kaunti nzima. Mimi naomba watu ya Mbeere North watupatie mwingine moja wasaidiane na Mukunji, ndio Karisa ng'ang'ane hapa Mbeere South na Mbeere North kutetea wananchi, kusukuma maendeleo yao, naye Mukunji ang'ang'ane pande ile ingine. Lakini nikwambie, mkichagua mtu ya UDA, huyu atakuwa ni mtu ya yes ya Ruto. Akiambiwa SHA inafanya kazi, yes sir. Akiambiwa watoto wapigwe risasi mguu, yes sir. Akiambiwa hii, yes sir. Sasa lazima watu ya Mbeere North wachague MP wao. Leo huyu Muriuki Njagagua pale walikuwa wameita walimu pale St. Peter's. Hata saa hii wako hapo wanangojea pesa. Wanapiga kelele hapo. Walikuwa wameambiwa watapewa ngiri 10, ile walipewa huko State House, wamepewa kila mtu 3,000. Wakauliza ile walimu Ruto aliita State House aliwapatia 10,000. Kwani sisi wa Mbeere mmetushukisha bei, mnatupatia 3,000, tuongezwe 7,000. Unasikia? Hawa walimu, na mimi nataka kuomba walimu wa Mbeere. Tutashangaa sana kama mmehongwa na Kasongo na 3,000. Mwende ati mtafutie mtu yake kura, na nyinyi amekata nyinyi pesa ya SHA na hakuna SHA, amekata nyinyi pesa ya housing, hakuna kazi inafanya, CBA yanyu haijafanyika, CBA yenu haijafanyika, pesa ya capitation kwa shule hakuna. Itakuwa ni aibu ati walimu wa Mbeere wale ambayo wameumizwa na hii serikali ya Kasongo, their payslips have been raided, ati wamepewa 3,000. Just how cheap do they think our teachers are? Our teachers are professionals. Most of them ni watu wako na degree, wako na diploma. Ati wanaitwa pale wanapewa kila mtu shilingi 3,000. Sasa huyu Muriuki Njagagua anasema ati huyu Muthende ni government project. True. That is not a representative of the people of Mbeere. People of Mbeere want their own representative. Lazima wachague kiongozi ambaye atafanyia Mbeere kazi. Hawezi chagua mtu ya serikali akuwe mwakilishi wao, kwa sababu serikali kazi yake saa hii ni kufinya watu. So itakuwa ni mambo ambayo haifai. Serikali na kufinya, unaambiwa hii mtu ni project ya serikali, chagua ile mtu ya serikali ambayo inafinya wewe. Lazima uchague yule atakinga wewe usifinywe na serikali. Na yule mtu atakinga wewe usifinywe na serikali ni huyu Karish, kwa sababu ako na upinzani, na upinzani kazi yake ni kupinga. Nikuulize leo, mimi kama singetolewa kwa ofisi, kama ningekuwa niko na Kasongo, mzee Raila amepumzika, ambaye alikuwa anasaidia kupinga pinga, nani angekuwa akipinga ile maneno iko Kenya? Si tungekaliwa vibaya sana. We need strong opposition for good governance. We are asking the people of Mbeere North watusaidie pia sisi kwa upinzani, watafute candidate ambaye atatusaidia kutetea watu ya Mbeere North. In any case, huyu Karish is not a newcomer. Nimeangalia CV yake, ako na diploma in community development, ako na degree in community development. He is proven and tested. Alichaguliwa mwaka ya 2013 Muminji. When he came in, there were no roads. He opened up more than 50 kilometers of roads in Muminji. Mambo ya maji ameweka kwa tap na kule hakuna ameweka kwa water kiosk. Mambo ya bursary amegawa vizuri. When alimaliza tamu ya kwanza, watu wa Muminji wakasema huyu MCA ametosha, wakamrudisha tena. Akafanya another 5 years, wakamrudisha tena. So huyu ni kiongozi ambaye he is tested, he has worked and people have seen his work. How do you leave somebody who is tested, uchague mtu hujui, ajulikani, kazi yake haijaonekana? Hakuna mtu anaweza sema alikuwa chairman wa kanisa fulani, alikuwa chairman wa shule fulani, alikuwa area assistant chief, alikuwa area manager, alikuwa MCA. Uongozi wake ni gani? How can the people of Mbeere North experiment on leadership? Ati mnataka mlete mtu mumjaribu? You don't know him, hamujaona kazi yake, you bring him to try him, ati kazi yake ya kwanza ya raia ati ni hii. Itakuwa ni makosa watu ya Mbeere North to experiment on leadership when there are so many problems in Mbeere zile nimeona. So mimi nauliza wakaaji wa Mbeere North kwa heshima, kwa kunyenyekea, mimi siwalazimishi. I am just saying as a leader from this region, in my view, this constituency will benefit greatly from the leadership of Newton Karish.
Mheshimiwa, tukikaa hapo bado kwa masuala ya maendeleo, na wale wako TikTok nafikiria bado mna tap tap hapa TikTok, kuna kuanga na kutap tap the screen man, ligi tap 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 namna hiyo, wana tap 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 tap, tuko na ligi hapo kwa maendeleo. Tukiangalia vile wanasema nyinyi hakuna ajenda mnauza, ni kutusiana, kutusi serikali, kutusi viongozi. Najua umekaa siku kadhaa na Karish umemsikiza, mko na ajenda ya watu wa Mbeere ama ni vile tu wanasema ni
Sisi hakuna mtu tunatusi.
Tukisema Ruto aliambia askari wapige watu mguu, hiyo ni matusi? Si alifanya? Tukisema ni mwizi, wamepora mali ya Kenya, wameleta hapa kuhonga watu ya Mbeere, hiyo hapana matusi. Tukisema huyu Soprano hakuchaguliwa na mtu yeyote, ni deputy president ya Badia, hakuna mtu tumetusi. Sisi tunaongea ukweli. Iko tofauti ya matusi na ukweli. Najua hii watu hawataki ukweli. Sasa hawa watuambie, they don't tell us what they shall do. They have been in government for 3 years. Waseme wamefanya nini? Sisi tunauliza hawa, don't tell us what you'll do, tell us what you have done. You have done nothing. So don't cheat the people of Mbeere ati kuna kitu utafanya. Utafanya nini? Iko vikiki imemwagwa hapa ya stima, vile ilimwagwa Kipipiri, hakuna stima imewekwa. Na inawekwa, imeletwa kwa sababu ya siasa. Mbeere North and Mbeere South are one people. They are twins. The people of Mbeere South and North are twins. And you know, ukiwa na mapasha, ukipatia mtoto mmoja mkate lazima umpatie yule mwingine. Why are they not giving hizo vikingi kwa watu ya Mbeere South? Kama si kudanganya watu ya Mbeere North ndio wapige kura. Hii ni ile kuku ina tupiwa mahindi ndio ishikwe. If they were genuine about the development of this area, they would be having similar programs in Mbeere South, because Mbeere South and Mbeere North are twins. And you know the rule about twins, you can never separate them. When you give one, you must give the other. But hii inapeanwa hapa North na ni ya ukora, ni ya uongo. And nothing will happen. If Ruto alisema ataweka watu pesa kwa mfuko, instead ya kuweka akawatoa ile kidogo through taxation. Can you believe him? Can anybody believe anything William Ruto or his people are saying? I mean, watu ya Mbeere wakiamini hiyo uongo, hata sisi tutashangaa, because those are lies. Ati he can make Kenya Singapore. Na anaambia ati wabunge huko wanapiga makofi. Those are lies. Karisa anasema akiwa mbunge one, kazi ya mbunge ni mambo tatu: legislation, representation and oversight. Yeye amesema atarepresent watu ya Mbeere sawa sawa, atahakikisha hakuna dhuluma kwa Wambeere, hata kubalia Muguka iingiliwe. Muguka is a lifeline of the people of Mbeere North. That is a very important thing. It's more than anything else, because watu ya Mbeere hatutakiwi tukua tukiwapatia pesa, wanatakiwa Muguka inuliwe vizuri, kila mtu afanye mambo yake. These are hard working people. If the prices of Muguka are good, watu ya Mbeere watajisimamia. Huyu Karish amesema his track record ya kupeana bursary in Muminji is known. Amesema atapeana bursary na Waragania bila mapendeleo. Hiyo amesema. Amesema atafuatilia mambo ya stima. Pesa ya maendeleo haipeani na president, inakuwa allocated in bunge. Na ikiwa bunge huko mkali ndio utapewa pesa. Ataenda kupigania mambo ya stima in bunge. Hii maneno ya Kamumu Dam ataenda kupiga kelele ndio ijengwe. Ruku akiwa MP haikujengwa because ni mtu ya Yesa, ni flower girl ya Kasongo. So yeye hawezi pigia Kasongo kelele. Yeye ni mtu ya kumuinamia na kumwambia Yesa. So tunataka mtu ya kumkodolea macho na kumwambia wewe Kasongo, uliahidi watu ya Mbeere North utajenga Kamumu, iko wapi? Na itajengwa akipiga kelele. So we need a leader who can face the president and the government head on and demand development for the people of Mbeere, because the people of Mbeere are paying taxes. Na mtu asikuambie ati ya kwamba